Sasa ndugu zangu watoa mada na wananchi, juzi wakati narudi kutoka bungeni nikafanya mkutano wa kwanza kabisa wa hadhara pale Mavurunza, na nikaulizwa maswali mengi na wananchi, lakini mawili yalihusu katiba. Mmoja aliniuliza kwamba kwa nini wewe umekuwa mbunge wa katiba tu, katiba tu, katiba tu? Kwa hiyo ilikuwa ni swali la kwanza. Na mwingine akaniambia, hebu tueleze bungeni kulitokea nini. Sasa sitaeleza bungeni kulitokea nini hapa. Na nilimjibu yule mwananchi wa Mavurunza kwamba katiba ni mama wa yote. Ni mama wa matatizo ya maji, matatizo ya elimu, matatizo ya ufisadi, matatizo ya haki za wanawake. Katiba ikiwa mbovu ni asili ya matatizo mengine yote. Sasa la pili, kwa ufupi, nakubaliana na yote rai zilizotolewa na watoa mada za rais asisaini na wengine mkisema kwamba pengine hata kisiende kabisa kwa rais na njia nyingine. Lakini mimi niwakumbushe, mwaka 2010 baada ya rais kuzungumza kuhusu Tanzania kuanza mchakato wa katiba mpya, baada ya wabunge kutoka kule bungeni, nilikuwa mbunge wa kwanza kutoa kauli ya kupingana na rais. Rais aliposema anaunda tume, nikasema haiwezekani rais akaunda tume kabla haijatungwa sheria ya kuweka mfumo wa mchakato mzima. Kwa nikasema napeleka hoja bungeni ili bunge lipitishe azimio, kuundwe sheria, na hiyo sheria iweke mfumo sasa wa umiliki wa wananchi kwenye katiba, mfumo wa uelewa wa wananchi kwenye katiba kwa maana ya elimu ya katiba, mfumo wa uhamasishaji wa katiba, mfumo wa ushiriki wa wananchi kwenye bunge la katiba na kura ya maoni na masuala mengine yote yanahusu mfumo ule. Serikali baadaye ikabadili msimamo na wanaharakati mlisimama kidete, serikali ikabadili msimamo ikaamua kupeleka sheria bungeni. Kwa sababu hakukuwa na hiyo dhamira ya kuwa na sheria kutoka mwanzo, sheria iliyopelekwa ikawa mbovu kidogo. Ningewaomba watoa mada, kwa sababu naamini mjadala huu ni mjadala endelevu, mkapitie Hansard za bunge za mwezi Novemba 2011. Mtakuta kuna mambo pale na mimi binafsi nayaunga mkono. Mimi ni kati ya wabunge tunaoamini kwamba wabunge hatukupaswa kuwa wajumbe wa bunge la katiba. Na mkifanikiwa kufanya sisi wabunge tukawa hatuko kwenye bunge la katiba, binafsi nitawashukuru sana, kwa sababu tutaweza kufanya kazi nyingine wakati bunge la katiba inaendelea. Lakini naomba niwaambie tu kwa neno moja tu kwamba hili halitafanikiwa. Halitafanikiwa. Na ndio maana safari hii mswada ulipoletwa kwa mara ya pili, hii hoja wengine tuliacha. Kwa sababu huwezi kuwapelekea wabunge ambao walishaitunga sheria ambayo wao wameshaingia kuwa sehemu ya hiyo sheria, alafu kawaambia wapitishe sheria ya kwamba waondoke kuwa sehemu ya hicho chombo ambacho tayari wapo. Ni ngumu sana. Kwa maana yake ni nini tunapokwenda mbele, way forward? Mimi naunga mkono kabisa dhana ya one third na dhana nyingine ambazo zimezungumzwa hapa na watoa mada. Lakini ni rahisi zaidi kuongeza idadi ya wananchi wengine kupitia makundi na asasi kuingia kwenye bunge la katiba, na hivyo kupunguza ile hodhi ambayo wabunge tunayo sasa, wajumbe wa baraza wawakilishi na vyama tunayo sasa. Ni rahisi zaidi kuongeza idadi ya makundi yenu kuliko kuwapunguza wabunge kwenye lile bunge la katiba. Kwa way forward, mwelekeo nini kifanyike kwenye hilo? Mimi ushauri wangu very strong, hoja ya kuongeza idadi ya watu, idadi ya wajumbe, ili vyama vikawa kidogo, makundi mengine yakawa na wingi zaidi kuliko vyama, ni hoja ambayo inapaswa kupigiwa upatu kwa nguvu sana. Lakini ukiondoa kuongeza, hata ukiongeza vipi, kama mfumo wa kuteua ukawa sio, hata asasi ziongezwe vipi, mwisho wa siku hakutakuwa na sauti ya watu waliotokana na asasi.
Kwa hoja ya kwamba nyinyi wenyewe makundi ndio mpewe nguvu ya kuteua watu wenu ambao ni wabunge kimsingi wa kuingia kwenye bunge la katiba, hii hoja ni hoja ambayo nashauri na napendekeza kwamba muipe kipaumbele kikuu kweli kweli, kwa sababu itatusaidia kutatua tatizo katika taifa letu. Mwisho, katika kazi yote mnayofanya, mkumbuke kwamba bunge la katiba ni chombo kimoja tu. Swala la kura ya maoni ya katiba mpya kuwa huru na haki, tofauti ya uchaguzi mkuu. Uchaguzi mkuu ni wa vyama na wagombea. Kwa katiba yetu ya sasa hamna mgombea binafsi. Uchaguzi unaokuja wa kura ya maoni ni uchaguzi wa swali au swala. Kwa wadau wa uchaguzi ni zaidi ya vyama vya siasa, ni zaidi ya wagombea binafsi, ni swali la ndio au hapana. Kwa mfumo wa uchaguzi huu unawahusu nyinyi kweli kweli. Mlisaidie taifa lipate mfumo huru na wa haki wa huo uchaguzi wa swali moja tu la ndio au hapana. Sasa hii ni kazi inayokuja kwenye bunge inayofuata kuanzia tarehe 29. Sheria ya kura ya maoni inaletwa kujadiliwa bungeni. Pamoja na kujadili sheria iliyovurugika bungeni, tafakarini sana kuhusu sheria tunayokwenda kuijadili kwenye mkutano ujao wa bunge, kwa sababu yenyewe ni hatari zaidi kuliko hata hii sheria ya kwanza. Tukishajua ukweli kwamba huu ndio ukweli, tukaona hii ni fact, tukubali sio kuunga mkono vyama au taasisi, kuunga mkono ukweli basi, hilo tu ndio itakuwa mmefanya kama Shivji alivyozungumza hapa. Nashukuru muuliza swali moja alirejea ile mada ya Shivji. Asasi za kiraia, what are we, what we are not and what we ought to be. Sasa tumefika kwenye decisive time ya history ya nchi yetu, ambayo kama hamtaamua kuchukua uamuzi na nyinyi wenyewe kumiliki huu mchakato wa katiba mpya, basi mtaacha ombwe la wengine, iwe ni vyama au mtu mwingine yoyote, kuchukua hilo nafasi. Na ombwe ni hodhi iliyopo hivi sasa. Na nimalizie huu mfano tu kama mwizi hivi. Mwizi akitokea hapa akachukua kitu kimoja hapa akakimbia yule mwizi, hatutaanza kuulizana hivi wewe ni kabila gani, au wewe ni dini gani, au wewe unatoka taasisi gani, ili tuanze kumfukuza yule mwizi, kwa sababu yule mwizi wetu atakuwa mmoja tu na tutaanza kumfukuzia. Sasa kama kuna mtu yoyote au taasisi yoyote au kikundi chochote kimepoka, kimehodhi au kimepoka, kimeiba mchakato wa katiba ambao ulikuwa ni wa kwenu. Nimesikiza historia hapa ya muda mrefu toka pambazuko la katiba. Duty ya kumfukuza yule mwizi ni obligation yote ya wetu. Mwenyekiti, ni hayo tu niliomba nichangie, lakini kwa kweli nikuja kusikiliza. Nitaomba tumfukuze mwizi wetu kwa pamoja. Asanteni sana.